Ni binti na unatamani sana kuolewa, nikakwambia anza matendo ya imani. Matendo ya imani ni pamoja na kuanza kujiweka kwenye value ya kuwa mke wa mtu fulani. Unajiweka kwenye value ya kuwa mume wa mke fulani ama mke wa mume fulani. Unaanza kujiweka kwenye standard fulani hivi, hata kama hujaolewa, ili mtu akikuona anasema huyu anastahili kuwa mke, anastahili kuwa mume, ama anastahili kupata kitu fulani. Nikakwambia uchukue matendo ya imani. Sisi walokole tuna kitu kimoja ambacho tunaamini sana kwenye maombi, hatuamini kwenye kuchukua hatua. Hebu mwambie mwenzako, unaamini sana kwenye maombi lakini hauamini kwenye kuchukua hatua. Yaani ni sisi tulishapata. Mwambie mwenzako, wewe ulishapata, ulishafanikiwa, ulishabarikiwa, lakini kuna kifungo kinaitwa kifungo cha kutokuchukua hatua. Kifungo cha kutokuchukua hatua ni kifungo hatari kweli kweli, kwa sababu kinakufunga na kuanza kuona ni kana kwamba haujafanikiwa, haujafunguliwa, ama unachokitafuta bado hakijakujia. Hicho kinaitwa kifungo cha kutokuchukua hatua. Lakini kwa mfano tunapokuwa tunasema Mungu ameshakupa biashara, ushapokea kazi na umekiri maneno hayo, umepokea. Kinachofuata hapo ni wewe kuanza kuchukua hatua ya imani. Hatua ya imani sasa ni kuanza kuviendea vile ambavyo ulikuwa unatamani uwe navyo, unaanza kuviendea. Sasa hapo hauviendei kwa namna ya kiroho tu, unaviendea kwa namna ya kimwili pia. Unatamani uwe ni mhubiri na haujapata platform ya kuhubiri, unaanza kuchukua matendo ya imani, unaanza kuhubiri. Nenda katafute mahala, anza kupaza sauti yako. Nenda mtaani, anza kumhubiria mtu. Nenda mahospitalini, anza kuombea watu. Unavyochukua matendo ya imani ndivyo unavyoanza kuendea hatua moja inazaa hatua nyingine. Sasa kama ulikuwa unafanya biashara na una kiu ya kufanya biashara, anza kufanya biashara. Anza kufanya biashara. Hata kama unaona biashara ile ni kubwa, anza, nenda Kariakoo, kawe winga, anza kuwa winga mahali, tafuta vitu fulani, anza kukusanya nguo, weka mahali, anza, utashangaa kupitia kile unachokifanya Mungu anaanza kukuinua hatua kwa hatua na hatua kwa hatua. Usipofanya hivyo ni sawasawa na mtoto mdogo aliyezaliwa, alafu mwaka wa kwanza yule mtoto yuko vile vile wala haongezeki. Mwaka wa pili mtoto haongezeki, yuko vile vile. Ndio pale unaanza kusema mwanangu huyu pengine ana tatizo fulani ama ana shida fulani. Kinachokuonesha mtoto anakuwa, anaendelea, anakwenda ni ule muonekano wa mtoto wa kimwili, si wa kiroho. Sasa kwamba alikuwa hawezi kukaa, sasa hivi mtoto anaweza kukaa. Alikuwa mtoto yule anakunywa tu maziwa ya mama, at least sasa hivi mtoto anaanza kula na kaugali. Alikuwa anakaa, sasa anaanza kutambaa. Anahama kwenye kutambaa, anaanza kutembelea kagari. Baadaye anaanza kutembea kushika kwenye ukuta. Baadaye anaanza kutembea mwenyewe. Kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda, yule mtoto habaki pale, mabadiliko yanaanza kutokea, anaanza kukua, anaanza kukua, anakuwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, form 1, form 4, chuo, anapata kazi. Kitu gani? Hatua moja huzaa hatua nyingine. Na mimi namuomba Mungu leo usiwe tu msikilizaji, iwe ni mtu wa kuchukua hatua kwa jina la Yesu Kristo. Na atakayechukua hatua, iko neema ya Mungu mbele yake, na neema ile ya Mungu mbele yake itamfanikisha na yale mafuta yatampeleka level nyingine. Ninaona unapelekwa level nyingine kwa jina la Yesu. Nasema ninaona unaenda level nyingine kwa jina la Yesu. Tatizo letu La walokole wengi ni kifungo cha kutokuchukua hatua, lakini pia kifungo cha kuogopa ama cha woga kwamba mbona nilianzaga kitu cha namna hii na nikafeli, mbona nilianzaga jambo la namna hii na nikashindikana, mbona nilianzaga namna hii haikuwezekanika. Mwenye haki ajapoanguka mara nyingi, mara saba, maandiko anasema atainuka tena. Kwa unapoanzisha jambo likafeli, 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 safari hii anzisha, halitafeli kwa jina la Yesu. Kwa nini halitafeli? Nyuma yake ina baraka ya Mungu na nyuma yake ina neno la Mungu na kuna mafuta ambayo tumelitamkia na itakuwa vile vile. Hebu sema sasa, hebu sema utambulisho na matendo ya imani. Mwambie mwenzako chukua matendo ya imani. Sasa jana tuliona kitu kimoja na tuliangalia kwa habari kwa nini ubadilishe jina, na tukaona tukaishia kwa nani tena? Tukaishia kwa Sauli. Sauli ambayo ilikuwa ni mtu wa sita huyo, si ndio eh? Anaitwa Sauli. Sema Sauli. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume nikakusomea hapo ile sura ya 22 ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 20. Tukamwona Sauli, historia yake namna alivyokuwa. Sauli alikuwa ni mtu mbaya, na nikakwambia kwa historia ya leo Sauli alikuwa ni mtekaji, muuaji, asiyependa kuona watu wa kanisa wanaoitwa Wakristo wamekaa mahala pamoja. Unanielewa eh? Kwa hiyo Sauli alizidi sana kuchukia watu wa kanisa, hata akaazimu kuanza kuwaua baadhi ya watu wa makanisani. Sasa kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Nianzie hapo alafu tupige hatua, na hatua ya leo itakuwa ya baraka kweli kweli. Lakini Sauli alizidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi. Hebu sema masinagogi. Anamwendea kuhani mkuu. Zamani zile kuhani mkuu alikuwa na mamlaka, ana uwezo mkubwa wa kuamua jambo. Na kuhani mkuu alikuwa ni kuhani wa kidini, lakini vile vile pia alikuwa ni kuhani. Hapo imekaa vizuri yani. Ni wewe umegusa eh? I say Mungu akubariki mno, akupe vyombo vizuri kanisani kwako kwa jina la Yesu. Kuhani mkuu, hebu sema kuhani mkuu alikuwa ni kiongozi wa kiroho, na muda huo huo pia alikuwa ni kiongozi wa kuongoza watu. Sasa Paulo kwa sababu ndani yake alikuwa na chuki, sijaijua chuki hii ya Paulo ilitokana na nini kwa kweli, itabidi baadaye tuulizane na Askofu Asia, chuki ya Sauli ilikuwa inatokana na nini? Kwa sababu tunaambiwa alikuwa na chuki na watu wa masinagogi. Na watu wa masinagogi ni watu waliokuwa wamekusanyika kwa ajili ya kusikia neno la Kristo. Zamani zile Kristo alivyoondoka, watu walimwamini Kristo kuliko alivyokuwa hai. Ule muujiza tu wa Kristo kufufuka ukasababisha maelfu ya watu, maelfu ya watu wamwamini. Sasa Sauli akawa amekasirika vibaya mno, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza. Pamepungua kidogo eh? Lakini pamepungua kidogo. Sawa. Ghafla ikamwangaza kote kote Nuru kutoka mbinguni ikaanguka, akaanguka chini akiwa na barua yake. Nuru ikatokea, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe, lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa ya kupasayo kutenda. Nawe na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakasikia sauti, wasione kitu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yalifumbuka, hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Hebu sema haoni, hali, hanywi. Tatu kavu alifunga, na alifungishwa kwa lazima na mbingu yenyewe. Kumbuka watu wa Dameski wana taarifa za ujio wa Bwana Sauli, na wanajua Bwana Sauli anakuja kuwakamata watu ama kuwateka watu na kuwapeleka kule alikotoka ili aende akawaue. Watu wa kanisa wa sinagogi wanajua tulikuwa na wenzetu tunaowapenda waliuawa na huyu jamaa. Kwa hiyo jamaa huyu waraka nao na kila kitu anacho, kinachosubiriwa tu watu wakamatwe ili aende akauawe. Lakini akiwa barabarani Yesu akamtokea na amwambia, bwana unaniuzi. Hebu waza lugha ya upole ya namna hiyo. Mtu anakutokea amekutukana, kaitukana familia yako, ama kama ni mwanamke umetukanwa huko na mambo mengi, anatokea mume wako, badala akutetee tetee pale awe mkali, alafu anamgeukia yule mtu anayekutukana, anamwambia tu unaniuzi ndugu yangu, usifanye hivyo, alafu aendelee tena, anaondoka na wewe. Jambo ambalo mimi ningewaza vurugu ingetokea ama angeuawa, ni mtu mbaya. Haleluya. Sasa jina la Paulo linatokana na neno la Kiebrania ambalo linaitwa Sauli. Hatofautiani sana. Jina la Paulo latokana na neno la Kiebrania ambalo linaitwa nini? Sauli. Lakini linahusishwa na neno la Kigiriki ambalo linaitwa Paplos. Sema Paplos. Wewe sema tu, tuko kwenye shule hapa. Unajifunza. Naona nakupa maneno haya ili uanze kujifunza. Uelewe. Mimi ni mwalimu, lakini pia ni mhubiri, lakini pia ni mwinjilisti. Vyote vyote huko utajua mwenyewe. Ambalo neno hilo Paplos lina maana ya mdogo. Hebu sema mdogo. Rudia tena, sema mdogo au mnyenyekevu. Neno Paulo maana yake ni mdogo ama mnyenyekevu. Jina hili linaonyesha mabadiliko katika tabia ya Paulo kutoka kuwa mtu mwenye kiburi hadi kuwa mtumishi wa Kristo. Alikuwa na kiburi cha kuwaua watu, kiburi cha kuwatesa watu, kuwaua, mpaka leo anakuwa mnyenyekevu. Paulo anasema mimi Paulo mtumwa wa Kristo, na mimi ni mtumwa wa Kristo. Kutoka kuwa mtu mbaya mpaka kuwa mtumwa wa Kristo. Kumbe Mungu anaweza kufanya jambo kwenye maisha yako na kila kitu kikaenda sawa kwa jina la Yesu. Matendo ya Mitume ile sura ya 9 ule mstari wa 15. Nimalizie maandiko haya ambayo jana hatukuyaona, alafu tupige hatua. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo. Hebu sema huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Ni baada ya mtumishi wa Mungu mmoja kutumwa aende kwa Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, aende akamuongoze sala ya toba.
na kumfundisha. Jamaa anagoma, anasema hapana, yule jamaa hastahili, hafai, ni mtu mbaya, amewaua watumishi wa Mungu wengi, wa kwako wengi waliuawa. Rata. Kuna jambo Roho Mtakatifu anataka kusema lakini alizuia. Wale ambao wengine wa kiroho wanaweza kunielewa zaidi. Kuna jambo ambalo nawaza labda si la kimungu, lakini naweza likawa la kimungu. Anyway, sitaliongelea. Acha niliache kwanza. Haleluya. Hebu ona huyu alivyokuwa mbaya. Mimi ningekuwa ni Mungu ningeua. Chinja kabisa. Karibu mambo mengi, karibu vitu vingi. Kawaua watumishi wangu. Ameliharibu kanisa. Amewateka watu. Amewanyonga. Leo unasema ni chombo kiteule. Eti Askofu Wasia leo unasema ni chombo kiteule na ana barua nayo. Si kana kwamba barua iliyeyuka ipo. Sio kana kwamba watumishi wale wenzake hawakusikia sauti. Wale walisikia sauti, ila huyu jamaa kaona sauti na mwanga na aliyekuwa anamsemesha. Unawezaje kusema ni chombo kiteule huyu? Kwenye mauaji ya Stefano alikuwepo. Aliwaua wengi. Watumishi wa Mungu wengine wengi walikimbia kwa ajili yake. Familia nyingi zimebaki ukiwa kwa ajili yake. Watoto hawana baba, hawana mama, walishauawa kwa ajili yake, na ana barua ya kuja kulitesa kanisa. Leo unasema ni chombo chako kiteule, tena aende akahubiri injili leo. Unanielewa eh? Kilichokuwa kinaleta mambo yale, kiburi kile kwa Sauli, ni kwa sababu ya utambulisho aliyokuwa amepewa, jina alilokuwa amepewa. Baada ya mabadiliko ya tabia na baada ya mabadiliko ya jina, yule aliyekuwa mbaya eti leo ameandika Wakorinto wa kwanza, leo ameandika Tito, ameandika kitabu pendwa cha Waefeso na cha Warumi.
Na Warumi.
Eti kwa maana kushindana kwetu sisi, unashindana na nani wewe Mtume Paulo? Eti nitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, shetani akanizuia. Wapi alikuzuia? Tunakujua muuaji. Nataka nikwambie hivi, hata yule unayemuona mbaya, iko siku Mungu anaweza kamuondoa kwenye ubaya na akawa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Hata yule unayemuona hafai leo, unayemuona ni mlevi leo, unayemuona ni kahaba leo, na although Biblia inasema wengi wenu makahaba watawatangulia kwenye ufalme wa mbinguni. Yule unayemuona ni mbaya, hafai, kuna siku akitokewa na akipewa utambulisho, yule yuko unamwona anacheza, yuko disco, anaruka namna hii, unamwona yuko kanisani ameshika maiki na anaongoza sifa na kuabudu, na wewe ulikuwa unamwona mbaya, unazama rohoni kwa sauti yake nzuri. Tutamuomba Mungu leo kila aliye mbaya ageuzwe awe mtu mwingine kwa jina la Yesu. Kila asiyefaa ageuzwe awe mtu mwingine kwa jina la Yesu. Unajua jambo gani nikwambie, kitu gani nikwambie? Sisi tunahangaika na watu waliokamilika. Tunahangaika na watu wenye nuru. Tunahangaika na watu ambao unaona watu wanatembea vizuri vizuri, tunaona hawa ndio wanafaa kumtumikia Mungu. Tunahangaika kupokonyana washirika makanisani, badala ya kwenda baa kupiga gogo moja, kumtoa mlevi mmoja akalishika jina la Kristo. Huyo ni bora zaidi ya mtu anayemjua Mungu yuko kanisani.
Amina, amina, amina.
Of course wale wanaokuja wakiwa wanajua kila kitu, wale huwa hawakaagi kwa taarifa yako, na hawawezi kukupa heshima, na hawawezi kukutii kwenye kila kitu. Mtu anayejua kuomba, anayejua kuna maombi ya kuvunja vibuyu, Anayejua kuna maombi ya saa 8 za usiku. Kwa sababu ya ugomvi wake na mchungaji wake kwenye kanisa fulani, akaamua kuondoka kuja kwako. Usiwaze huyo mtu ni wa muhimu sana. Wa muhimu ni yule aliyekuwa halijui neno la Mungu, aliyekuwa mbaya, aliyekuwa mlevi, aliyechanganyikiwa. Yule ukiweka neno, ukiweka mbegu ndani yake, yule mtu atakuheshimu siku zote za maisha yako.
Amen.
Haleluya. Na ndicho ambacho tunataka tumuombe Mungu, na Mungu akisaidia wiki ijayo tutashambulia mitaani huko kufungua watu kwa jina la Yesu. Kama Roho wa Bwana ataruhusu na roho ya askofu wetu akiruhusu. Maana kuna roho ya Bwana na kuna roho ya tutatembea tufungue watu. Tutapita kwenye baa, tutakwenda kwenye madangulo, tutaombea mtu, akipatikana mmoja huyo ni wa muhimu mno. Wa muhimu mno. Kwa nini? Tumeshapewa utambulisho mwingine. Mwambie mwenzako tuna utambulisho mwingine. Kwa hiyo unapokuwa unakwenda unaomba unaongea na mtu utashangaa. Iko neema kubwa, Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Sasa hebu tumwangalie mtu mwingine aliyebadilishwa jina. Alafu tuende kwenye matendo ya imani. Jina pamoja na matendo ya imani. Yusufu alibadilishwa jina na mitume na kuitwa Barnaba. Hebu sema Yusufu alibadilishwa jina na mitume na kuitwa nani? Barnaba. Ni Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 37. Matendo ya Mitume 36 mpaka 37, sura ya 4. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja. Hebu sema mwana wa faraja. Mlawi, asili yake ni mtu ya Kipro. Alikuwa na shamba akaliuza, akaleta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Ilikuwa ni Yusufu, lilikuwa ni jina la kawaida sana kulinganisha na kazi alizokuwa anazifanya huyo Yusufu. Yusufu lilikuwa ni jina la kawaida mno kulinganisha na kazi nzito ambazo alizokuwa anazifanya. Kazi mojawapo ambayo Yusufu alikuwa anafanya, Yusufu alikuwa ni mtu wa kutoa faraja. Alikuwa tayari kuuza mali zake na kwenda kuwafariji na kuwapa watu wenye uhitaji. Alikuwa tayari hakuwa tayari kuona mtu mwenye tatizo, mwenye shida, mwenye njaa analala na njaa. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anapendwa kwa sababu alikuwa anatoa faraja kwa watu. Sasa kitendo kile walipokuwa wanamuona mitume wanasema, ah, huyu jamaa mtu wa faraja sana. Mtu wa faraja, mtu wa kuwapa watu faraja. Ah, mtu wa faraja bwana. Kwa hiyo jina likama kutoka Yusufu akaitwa Faraja, akaitwa Barnaba. Maana yake mwana wa faraja, mtu wa kutia moyo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kumbe hata jina, hata unachokifanya, mambo unayoyafanya yanapelekea uitweje. Ukiwa mbaya sana utaitwa kulingana na ubaya unaofanya. Kwa mfano tunamwona Rahabu yule kahaba. Ni kahaba kwa sababu ya kazi aliyokuwa anaifanya. Ili umpate Rahabu, unaulizia tu bwana, namuulizia Rahabu. Rahabu yupi? Wako wengi. Yule maarufu ni kahaba huyo huyo. Umempata. Mungu leo akupe jina zuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia namba 8, Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria walibadilishwa majina. Tunajua vizuri Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria walibadilishwa majina. Kitabu cha Danieli ile sura Ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Danieli sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina. Alimwita Danieli Belteshaza, Anania akamwita Shadraka, Mishaeli akamwita Meshaki, Azaria akamwita Abednego. Hebu sema Danieli na wenzake walibadilishwa majina. Kwa nini walibadilishwa majina? Hawa walikuwa ni wana wa Yuda, waliibiwa kutoka kwenye eneo lao la asili wakapelekwa utumwani. Walipofikishwa utumwani, ikabidi wapewe utambulisho mpya, majina mapya. Unatoka huku unaenda Usukumani, unapewa jina la Kisukuma. Unaenda Uchagani, unapewa jina la Kichaga. Unaenda Unyamwezini, unapewa jina la Kinyamwezi. Unaenda Zanzibar kule, lazima uvae ushungi na baibui, upige na ikabu. Nini ni desturi. Hata kama ni Mkristo, kipindi cha Ramadhani lazima uadapi mazingira yao. Upike, usipike. Hata kama una njaa basi utajua namna ya kufanya. Kwa hiyo hawa waliibiwa wakapelekwa utumwani. Walipofikishwa utumwani, ikabidi wapewe majina ya kule walipo. Wakaanza kuishi utumwani na utambulisho mwingine. Ukienda kumtafuta Danieli kule huwezi kumpata, ila ukimtafuta Belteshaza utampata. Ukimtafuta Meshaki, kumbe nyuma hapo kuna Mishaeli. Kwa walibadilishwa asili zao, walijua majina ya Kiyahudi yana nguvu, yana uwezo. Lakini pamoja na mambo hayo yote, pamoja na kubadilishwa majina, Mungu aliendelea kutunza ile asili yao. Na mimi naomba Mungu aitunze asili yako kwa jina la Yesu. Pamoja na kwamba wanaweza kukubadilisha majina, wakakuita aliyechanganyikiwa, au wakakuita mama mwenye magonjwa, wakakuita mama anayetokwa na damu, wakakuita yule mama aliyepindana hawezi, wakakuita yule mama mwenye madeni. Nitamwomba Mungu, pamoja na kwamba wanaweza wakakupa utambulisho mwingine, lakini Mungu atunze utambulisho wako wa asili kwa jina la Yesu. Hebu sema tena amen, amen. Rudia tena, sema amen, amen. Kwa hiyo kwa nini walibadilishwa? Walitamani tuwabadilishe ili na wenyewe wakopi wawe kama sisi. Yaani tuwabadilishe ili wawe kama sisi. Wale chakula tunachokula sisi, wawe na tabia tulizokuwa nazo sisi, wawe na utambulisho tuliokuwa nao sisi. Zaidi ya yote waabudu miungu tuliyoiabudu sisi. Sema nakataa. Sitaabudu miungu yao, sitakula chakula chao, sitajitia unajisi kwenye miungu yao. Na uliyesema hivyo yakupate katika jina la Yesu. Nasema uliyesema hivyo yakupate katika jina la Yesu. Na ndio maana kuna mtu anahangaika, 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 anahangaika akupeleke kwa mganga. Lengo la kukupeleka kwa mganga ili akubadilishe asili yako ili uwe kama wao. Hata kama hawajakufanyia mambo ya matambiko, maadamu umekanyaga kwenye madhabahu zao, kuna jambo la kiasili la kwao pengine linataka likuingie. Wanajua huyu mtu hatuwezi kumpata kwa namna hii, hatuwezi tufanyeje? Tumlishe vyakula vyetu, tufanye ashiriki sherehe zetu, tufanye ashiriki mila zetu. Ndio pale nakwambia ndugu yangu, bana tuna sherehe ya kimila, hebu njoo nyumbani. Unawaambia jamani, siwezi kuja, mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Wanasema kwani ukija si hauli? Wewe njoo tu, wewe njoo tu, sisi tutafanya mila zetu kule, Alafu wewe utajitenga, haushiriki. Wanajua ukienda chakula chao utakula, wanajua ukienda soda zao utakunywa, maji yao utakunywa, ardhi yao utaikanyaga. Mungu akuepushe na hayo kwa jina la Yesu. Hebu sema tena amen, amen. Sasa hivi wanaenda mbali zaidi, wanaweza wakasababisha kwamba sasa kama wewe hauji sawa, hauji basi si utuchangie sasa, si tutumie kahela. Kale kahela ambako umewatumia ndio kahela hako kameenda kununua pombe, ndio kahela hako kameenda kuleta mganga wa kienyeji, ndio kahela hako kamehusika kuleta mbuzi kwa ajili ya kafara. Sisi hatutashiriki kwa namna yoyote ile, hatutashiriki kwa fedha zetu, hatutashiriki kwa uwepo wetu wala watoto wetu. Kwa nini? Sisi tumeshatoka kwenye madhabahu zao. Mungu alishatupa utambulisho wetu. Sisi si wana wa giza, sisi ni wana wa nuru. Sisi sio wana wa chini, sisi ni wana wa juu. Jambo lolote walitendalo halitatupata kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema halitanipata. Wala mtu asiniambie bwana nisindikize tu, nisindikize tu. Mimi sio wa kukusindikiza wewe. Sio, hebu sema sio. Sema tena sio. Kwa wanajaribu sasa, wanajua ile bidii uliyokuwa nayo, wanajua ile kiu uliyokuwa nayo, kwamba huyu kiu yake ni kwenda hekaluni, huyu kiu yake ni kuomba. Kwenye mambo mengine huyu hayupo, kwenye vikao vya familia hayumo, vikao vya ukoo hayumo, ila misiba ikitokea ni sawa, ni tukio la kijamii inaweza kuja, ila kwenye mila zenu mimi simo, kwenye matambiko yenu mimi simo, na sitashiriki kwa kuja, wala sitashiriki kwa kutoa fedha, sitashiriki, hata mwanangu hatakwenda. Kwa nini? Nimeamua kujitenga, sitakula chakula chenu, wala hakitaweza kubadilisha hatima ya maisha yangu. Hebu sema nakataa, nakataa, nakataa. Haleluya. Kwa hiyo usijitie unajisi kwa namna hiyo. Unasema tu jamani, mimi nakwenda tu, unajua mimi nakwenda tu, ninakwenda tu. Anyway, sitashiriki ibada zao za wafu, sitazishiriki, lakini unakula chakula chao, unakunywa maji yao, unakula nyama zao. Huwezi jua kwenye kile chakula waliongea nini kwa ajili yako. Huwezi jua kwenye yale maji ya uhai kabisa, yale maji yenye lebo kabisa juu, huwezi jua yamenuiziwa nini kwa ajili yako. Inawezekana yale maji yana manuizo, utakapokunywa wewe imani ikutoke, utakapokunywa wewe uwe kama wao. Hata wakina Danieli waliletewa chakula, chakula walipokwenda, chakula cha Babeli waliletewa, lakini Danieli alipokiangalia kile chakula akaona ni chakula kizuri, akaona nyama zile ni nzuri, wali wako ni mzuri, lakini Danieli akasema sisi hatutajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Ni kweli kimepikwa na wapishi wa mfalme, kimepikwa na watu waliosomea kupikwa. Sisi hatutajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, ila tuletewe mtama, tuletewe ulezi, tuletewe kitu ambacho tutakitafuna, ambacho wengine hawawezi kula, sisi tutakula. Hatutajitia unajisi kwenye fedha zao, hatutajitia unajisi kwa mali zao. Tumemwamini Mungu na nguvu zake, kwa majira yake na kwa muda wake atakuinua kwa jina la Yesu. Hebu sema amen, amen. Rudia tena, sema amen, amen. Mwambie mwenzako usijitie unajisi kwa mali zao. Usijitie unajisi kwa kujikombakomba kwa yule kaka ambaye unajua pesa zake ni fedha za kishetani. Usijitie unajisi kwa fedha zake, usijitie unajisi kwa mali zake, usijitie unajisi kwa chakula chake. Hata kama ana fedha, fedha zina muda wa kukoma. Hata kama ana mali, mali zina muda wa kukoma. Mimi nimeamua kuanza kwa kulia, nimeamua kuanza kwa kuchechemea, nimeamua kuanza kwa maombi ya kushindana, nimeamua kuanza kwa kunena kwa lugha, nimeamua kuanza kwa kufunga na kuomba, nimeamua kuanza kwa kuacha yote nimpate Yesu. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtaongezewa. Nimeamua kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza, nimeupata ufalme wa mbinguni pamoja na haki yake, Biashara nimeipata, kazi nimeipata, ndoa nimeipata. Wao wameamua kuanza kwa kukimbia, wameamua kuanza kwa kucheka. Wakati wanalia wao, sisi tunacheka. Unanielewa eh? Maisha ni kutesa kwa zamu. Yule unayemwona ana furaha leo kwa sababu wewe unanena kwa lugha, mpe wakati. Yeye ameamua kuanza kwa furaha. Yule unayemwona leo amefanikiwa, yupo juu zaidi, anakucheka eti kwa sababu umeamua kuokoka, umeamua kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Wewe nyamaza, kuna wakati utafika Mungu atakuinua, na kukuinua kwa Mungu hakuachi lele mama, atakuketisha pamoja na wakuu. Ninamwona mtu mmoja anainuliwa hapa, anaketishwa pamoja na watu wazito. Ketishwa kwa damu ya mwana kondoo. Unamwona Danieli sasa? Danieli yuko pale amekataa kula, anajua kanuni. Hebu sema anaijua kanuni. Sema tena anaijua kanuni. Anaijua kanuni. Haleluya. Kwa unamwona mtu amefanikiwa sana. Unajua huyu jamaa si ndugu yangu kabisa huyu. Mbona ana mali nyingi? Mbona ana mafanikio mengi? Lakini njia zake za mkato mkato. Hakuambii siri ya utajiri wake, hakuambii. Hakuambii siri ya mali zake, hakuambii. Kumbe mwenzetu yeye kila mwisho wa mwaka lazima akatoe kafara za watu. Kumbe mwenzetu yeye kila mwisho wa mwaka lazima akamwage damu. Wewe unashangaa mbona mwenzangu kila mwaka ana magari mapya, ana nyumba, anakuona wewe lele, anakuona wewe sio kitu, anaishi vizuri, watoto wake wanasoma shule nzuri. Wewe unanena kwa lugha tu, unautafuta uso wa Bwana, unapata 10,000, unakula, unaishi, unakwenda. Sisi tumeamua kuanza kwa kuchechemea. Tumeamua kuanza kwa kukosa vyote. Tumeamua kuanza kwa kunena kwa lugha. Tumeamua kuanza kwa kufunga na kuomba. Wakati sisi tunaanza kupanda ngazi za kwenda juu, wale wanakuwa wanashuka kuja chini. Hapo ndipo kutesa kwa zamu. Haya yote yawe juu yako kwa jina la Yesu. Nasema yawe juu yako kwa jina la Yesu. Hautarudi kwa Baba mpaka yote haya yamekupata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hebu sema neno amen. Unaona wewe unapanda ngazi namna hii, unaenda juu, wao wanashuka wanaenda chini. Unajiuliza nini kimetokea? Wakati wao wanashuka wanalia, wewe unapanda ngazi ya kwanza, huko unanena kwa lugha. Wakati wao wanashuka ngazi nyingine, wewe unazidi kwenda juu. Wakati wao wanapoteza ajira, wewe unazidi kwenda juu. Wakati wao wanapoteza mali zao, wewe unazidi kujenga. Wakati nyumba zao zinaangua, wewe unazidi kujenga. Wakati magari yao yanapata ajali, wewe unanunua ya kwako. Ninamwomba Mungu, wewe uliyefika kwenye semina hii, Mungu akujalie na kuzidi kwa jina la Yesu. Upate fedha, upate mali, upate, upate, upate. Hebu sema napokea kwa damu ya Yesu Kristo. Haupokei kwa sababu ni kwamba havipo, vipo. Umeamua kumtafuta kwanza mwenye vitu. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Sisi tumeamua kwanza kutafuta ufalme wa mbinguni. Wale wameamua kutafuta ufalme wa giza kwanza. Maisha ni connection. Connection yetu sisi ni kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Tukiupata ufalme wa mbinguni, yale unayoyataka ni ya nyongeza, ni ya nyongeza, ni ya nyongeza. Mwambie mwenzako usitafute nyongeza. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Hello? Unanielewa eh? Unanielewa eh? Usiutafute kwanza nini nyongeza. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ukishamjua Mungu alivyo, ukishazijua na nguvu zake, unanena kwa lugha, amani ya moyo inajengeka. Unashangaa ka biashara kaduka kwa kwanza unaanza, sio kakubwa sana, una kafriji na kreti yako moja la soda, lakini una amani ya Bwana. Unashangaa baada ya mwaka mmoja duka linaanza kuongezeka kidogo kidogo. Hata kama huna kiwanja unaanza kupata na kiwanja. Nataka nikuambie, kutoa kwake kutoka juu, Mungu akikupa kutoka juu kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Mungu wetu hana kivuli cha kukupokonya. Mungu akikupa amekupa, lakini miungu wao, Mungu wao akitoa ana masharti, ana masharti. Wa kwetu akikupa amekupa.
Mungu anajua akikupa nyumba alafu ikaungua itakuhitaji miaka mingine kama 5 ya kunena kwa lugha ili upate hiyo nyumba. Na ndio maana nyumba hiyo inatunzwa na Bwana. Mungu anajua watoto wako namna walivyo, lazima watunze. Na unashangaa mbona watoto wengine wanaumwa umwa tu, mimi mbona wakwangu watu wakiumwa si ugonjwa kama wale wengine. Mungu anawatunza watoto wako. Hawasomi shule nzuri, lakini angalau watoto wako wako nafasi nzuri shuleni. Angalau watoto wako wana heshima, sio pasua kichwa kama watoto wale wengine. Ni kwa sababu gani tumeamua kuanza na Bwana? Neema hiyo iko juu yako kwa damu ya mwana kondoo. Hebu sema tena ameni, amen. Sema tena ameni, amen. Hebu sema maisha ni machaguo.
Maisha ni machaguo.
Uanzeje, umalizaje?
Uanzeje, umalizaje?
Ukitaka kuanza kwa furaha ni wewe. Ukitaka kuanza kwa huzuni ni wewe. Sisi tumeamua kuanza kwa kulia. Tumeamua kuanza kwa kuchechemea, kuanza kwa kutemewa mate. Kwa nini? Tuna imani kwamba tunapokwenda hatutalia tena. Tunapokwenda hatutachekwa tena. Tunapokwenda hatutazomewa tena. Ninaamua niamalize machozi leo ili nikiingia kwenye furaha yangu sitalia tena machozi ya kukosa, italia machozi ya furaha. Mungu achie bubujiko hilo ndani yako kwa jina la Yesu. Retetene kapara baba sete. Hebu sema tena ameni, ameni, amen. Sasa unaona wanajaribu kubadilisha hatima za majamaa kwa kupitia chakula. Wanajaribu kubadilisha utambulisho wa kina Danieli kwa kupitia chakula. Na ndio maana pamoja na kwamba Danieli waliishi utumwani, lakini Mungu aliendelea kuwa nao. Ni kwa sababu tangu awali Danieli waligoma kubadilishwa hatima zao kwa kupitia chakula. Sema nakataa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Mwambie mwenzako kuna mahali unakwenda na umekaribia kufika. Mwambie hautakufa wewe, bali utaishi, Na mema yote yatakuwa juu yako.
Hautakufa wewe, bali utaishi. Na mema yote yatakuwa juu yako.
Mwambie nakuona mbali sana.
Nakuona mbali sana.
Mwambie miaka 2 ijayo hautakuwa kama ulivyo leo.
Miaka miwili Hautakuwa kama ulivyo.
Mwambie mwakani majira kama haya hautakuwa kama ulivyo.
Mwakani majira kama haya Hautakuwa kama
Mwambie nakuona ni mama wa mfano wa kuigwa, ni baba wa mfano wa kuigwa, ni kijana wa mfano wa kuigwa, ni mtoto wa mfano wa kuigwa.
Mtoto mfano wa kuigwa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Uliyoyasema yawe hivyo hivyo kwa jina la Yesu, na halitabadilika neno lolote kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hebu sema tena amen, amen.
Amen.
Haleluya.